Mamajusi toka mashariki waliona nyota yake ikiwaongoza Betlehemu porini mwa ng'ombe imekuja.
Muda wa kukaribishana juu tunaona sura nyipya nyipya na tunakutana hapa, na kwa kukaribisha mkutano wetu tutamwomba mtumishi wa Mungu Yohana aje akaribishe mkutano wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie kwaya yetu makofi jamani. Wameimba vizuri. Barikiwe sana waimbaji. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika muda mzuri wa ukaribisho kwa ajili ya kuwakaribisha wandugu katika Kristo. Tuanze kabisa na wageni ambao hawajawahi kutushiriki hata siku moja. Wanaweza wakasimama ili tuwakaribishe. Utajitambulisha jina lako na kanisa na huduma ambayo unaoifanya ndani ya kanisa. Karibu. Mmoja mmoja, karibu. Tunaanzia kwa mama pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Charlene Mlobo, nimeolewa, mimi ni mama wa familia. Nimetokea katika kanisa la Methodist Church, naingia hapa Cleveland kule West. Leo waliingia Akron, nikaona siwezi shinda nyumbani, bora nije kuzaliwa pamoja nanyi.
Karibu baba. Tunaenda hapa.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Matendo Rukabo. Ningali mgeni hapa, lakini katika nyumba ya Bwana siko mgeni.
Amen.
Ninashiriki sasa hivi katika kanisa la BMC na tulipenda kuya kushiriki pamoja hapa.
Karibu. Tunaenda pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Dorcas Mtolano. Mimi ni mshiriki wa kanisa Mennonite. Tuliona tujiunge sisi wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anzuruni, natokea Cleveland na shiriki kanisa la Methodist.
Amina. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema siko mgeni, najua ba mingi wananifahamu mimi. Niko mtoto wa nyumba. Kwa jina naitwa Rukundo na Bwangu. Na mpenzi wangu njoo ule pale.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame kabisa ili tuwakaribishe. Baraka zilizo katika wokovu nilipo Tatu na tuwapatie mikono. Haleluya.
Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda wa kumtolea shukrani Mungu wetu. Tutaomba watu kujitokeza kumshukuru Mungu wao. Kuanza Janvier na Desemba hii tunafika, tunapaswa kumshukuru Mungu. Ni wengi wametoweka kwa mwaka huu, lakini sisi kwa neema yake tungali hai. So ni muda wa shukrani zetu kwa Mungu, na kila mmoja, kama ni kwa maneno useme kwa maneno, kama ni kuimba uimbe. Leo hatutalimite leo eti kuko watatu wala wanne wala wasita, hapana. Kwa ule mwenye anapenda kumshukuru Mungu wake, karibuni.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu. Tulitoka hapa tukaenda Norfolk, nikaenda kupata kazi ya kwa airport. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nilimsihi Mungu anipatie ile ile kazi yenyewe nilikuwa nimefanya hapa ya siku 4, na ndio ambayo nilienda kupata yale yale masaa 10 ya usiku, nikawa nimeshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaimba, ila niko napenda ni mshtaki huyu mama aniimbie kale kawimbo, tutasaidiana. Chukua mic vizuri. Bali tutasaidiana kwa sababu tunaujua sisi wote, tutakuwa tunampatia Mungu mwitikio.
Daudi kasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee. Leo nikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, oh, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake mwanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa
Kwaya mmenibariki sana. Nafikiri acha niongeze kwenye akaunti yenu hata $20. Na kila mara mkiwa mnanibariki nitakuwa naongeza ongeza. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaimba ule ule wimbo ambao niliimba jana, maana nilitaka niimbe chorus, nikaona kwamba leo ni siku njema na mfalme amezaliwa. Ile wimbo wa 256 wokovu, 256 wokovu. Niliuimba jana, nimeguswa tena niuimbe leo. Labda unaweza ukawasaidia wengine, mahubiri yaliyo ndani yanaweza ukawasaidia wengine ambao hawakusikia jana. Ndio sababu ambayo imesababisha niurudilie leo. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtaniwia radhi, bila hiki kiwanda siwezi imba, nitakuwa kama niko mdimbwi la maji kabisa. Asubuhi na mapema, siku ya habari njema, twende sote Betlehemu, Mungu ameturehemu, Mungu ameturehemu. Nyota kubwa inang'aa,
Yesu alipozaliwa Bethlehemu, zamani za mfalme Herode.
Yesu alipozaliwa Bethlehemu, zamani za mfalme Herode.
Yesu alipozaliwa Bethlehemu, zamani za mfalme Herode.
Tutumikie. Na sisi tuko mawakili wa kuwakilisha mizigo tuliyo nayo kwako. Tuko mawakili wa kuwakilisha shida tulizo nazo mbele zako Bwana. Twaja mbele zako kuyawakilisha mahitaji yetu. Baba, tunaweka ushirika huu wa makanisa haya, unaujua, unautambua. Leta umoja, leta upendo, leta ushirika wa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ondoa ile hewa ya migogoro, ondoa ile hewa ya malumbano katika jina la Yesu. Leta ushirika mpya, peke yako uonekane. Leta amani katika miili ya Wakristo walio wagonjwa, watibu, waponye, wagange, maana kwako ndiko kuna tiba, na wewe ndiye mganga wa kweli Kristo.
Jenga ushirika wetu wa ushirika wa kweli na haki, wa ushirika wa upendo, wa ushirika wa amani, ushirika wa watoto wa baba moja washika sheria yako.
Baba, tunawakilisha mahitaji yetu yote mikononi mwako.
Asante Mungu, asante kwa sababu
Ni wewe Mungu unaijua, ni wewe Bwana unaitambua. Tunaomba amani katika nchi zetu. Nchi ya Kongo uipatie amani, nchi ya Marekani tunaiombea amani katika jina la Yesu.
Wagonjwa waguse, waponye kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu.
Familia zetu unazijua Mungu, tunaomba linda nyumba zetu, linda watoto wetu, linda ndoa zetu, linda nyumba zetu Bwana.
Asante tusaidie linda wagonjwa na wao, linda wagonjwa wanaotembea na matatizo
Hewa zote za magonjwa tunakataa, pepo za vifo tunakataa, pepo za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea vifo ndani ya familia zetu, tunakemea magonjwa ndani ya nyumba zetu katika jina la Yesu.
tusaidie
Pepo wa mikorogano katika ndoa zetu Baba tunazikemea, tunasambaratisha. Tunaomba amani kwa ajili ya familia zetu. Njoo Bwana uonekane, mahitaji yetu mikononi mwako unaijua, unaitambua. Tuna imani Baba utatenda kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu mtumishi Jafet kwa kukamilisha.
Tunakushukuru mtakatifu na heshima pa kuinuka. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote, zaidi yako Jehova hakuna Mungu mwingine. Tazama wakati kama na huu wa mchana Baba, tumekuja mbele zako tukiwa na mahitaji mengi Baba, kabla tuyaja.
Yesu ndiyo kuweka sifa zako, ewe Shaddai Jehova. Shaddai Jehova. Acha tukuinue ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na baba.
Nyenyekea neno la Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba mbinguni.
Tusimame, tusimame tumwabudu Mungu.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba. Mbinguni.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba wakisema,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Wakisema,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe.
Umeendelea kutuonyesha kwamba umemina kwetu siku ya leo.
Tunakushukuru, acha tukuabudu kwa makuu unayoyatenda katika maisha yetu.
Ni siku njema ambayo Bwana wetu amekwenda kuzaliwa.
Baba, tunalisifu jina lako tukiyakumbuka matendo makubwa
Acha Baba tukusifu, acha Baba tukuimbie, acha Baba tutambe kwa